Ndio Pastor Ezekiel alipata pesa za majini, ambapo alipata dola milioni. Sio unafahamu zamani ya kwanza. Ndio akajenga kanisa lake wapi? Kenya Mavueni, na pia akajenga Milele Funeral Home Kenya, na pia akafungua makampuni.
Mpendwa kabisa ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu atakavyokuwa bwana. Unayemwona mbele yako ni King Majoka, King ambaye anawabudu mambo yake. We ambaye hujasubscribe utakuwa ni mtu ambaye utakuwa unakosa vitu vingi sana. Umezungumzia kuhusu Pastor Ezekiel Odero. Labda Odero tunaweza tukamzungumzia kwamba ni kiongozi yupi ambaye aliingia kwenye dini.
Odero ni kiongozi ambaye ameingia kwenye chama chetu cha Skavela Manomasi. Mimi ndo nilimuunganisha. Kwa hiyo Odero ni mtumishi wa Mungu ambaye tumemfanikisha kwenye utajiri na tukampa nguvu za muujiza. Na tukasaini mkataba. Na mkataba ambao nilizungumzia ni mkataba akishuka. Warumi 15:19. Kwa nguvu za ishara na maajabu katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake. Hapa tendo la mkataba tulikula nyama za watu na utumbo wa watoto. Pastor Ezekiel Odero katika mkataba huu wa kumpa muujiza.
Yaani hapo inamaanisha ni before sasa hamjaanza kufanya hizi kafara za wanyama.
Kabla hatujaanza kafara za wanyama. Maana mkataba wa tatu ndio tukaendelea na wanyama. Huu mkataba wa pili tulikula nyama za watu, mimi na Pastor Ezekiel, kwa sababu hizi nguvu za muujiza alizopata haikuwa rahisi kuzipata. Kwa hiyo iliendelea vile vile. Tukaendelea huu mkataba. Sasa pia tukaingia mkataba wa tatu ambao unaitwa Lusmat. Sema Lusmat.
Rusma.
Hapa ni kutawazwa kwa mafuta ya masfaki na kupewa pete ya pesa za majini. Pastor Ezekiel baada ya kusaini mkataba tukaingia katika nyungo ya tatu, sababu ni kama nyungo. Na kwenye mkataba alifunga, unakuwa huli. Ila unakula. Sisi muda wa kufuturu ni saa 10 kamili, ambapo ili swala ya majini inakuja kuinuliwa vizuri majini yetu saa 10 kamili ndio muda wa kuingia katika ibada. Kwa hiyo mnavyoenda kuswali, sisi tunaingia kwenye ibada. Kwa hiyo mkataba Lusmati tukamtawaza Pastor Ezekiel Odero. Soma Zaburi 89 mstari 20. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe nawe daima. Mariamu kumpaka Yesu mafuta. Jamani, Daudi alipaka mafuta. Yale mafuta yalikuwa ni mafuta ya masfaki.
Na maana kwa kumbe swala la mafuta ili kwa mfano tunaona watu wanapakwa mafuta kwenye mapaji ya uso, miguuni, wapi. Haya mafuta kwamba ni vitendo ambavyo vilikuwepo toka zamani na hata Biblia inaruhusu kwamba watu wafanye.
Vilikuwepo toka zamani. Ndio ile wimbo, nimemkuta Daudi mtumishi wangu mwema, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe. Kwa hiyo mkono wa Skavela, Mungu wetu Skavela, lazima upake mafuta. Yaani huwezi ukawa kwenye chama chetu cha Manomasi huna mafuta ya masfaki, na mafuta ambayo mwenye zamani ya kuyatoa ni mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo wahubiri wote mnaoona sio wana mafuta, nimeyapatia mimi. Yaani pale huwa wanaenda tu wanachanganya kwenye sehemu, kwenye machupa chupa huko, lakini ni mafuta key point mimi ndio naendea kila mwisho wa mwezi. Lazima niagizwe na viongozi wakuu wa chama ambao wako Manhattan, Marekani. Mimi naleta mafuta na nasambaza. Kwa hiyo Pastor Ezekiel tulimpaka mafuta. Kwa hiyo swala la mafuta lipo. Hata huyu Mariamu kumpaka Yesu mafuta, alimpaka Yesu mafuta. Pia Esther kujilemba kwa mafuta manemane. Esther yule malkia Esther alipaka mafuta manemane.
Yule Esther, yo Esther sijui alifanyaje.
Esther ambaye alimtaifisha Hamani. Hamani akanyongwa. Kwa sababu kipindi kile utawala wa wanawake ulikuwa una haupo kabisa. Na utawala wa Hamani alikuwa anaua watu wengi. Lakini Esther aliweza kuwatetea watu wake kwa sababu waraka wa amani Wayahudi wenzake kwa sababu ya mafuta nini? Ya manemane. Pia Yesu alipozikwa alipaka mafuta ya manemane.
Subiri kwanza. Kwa hiyo swala la upako wa mafuta ina maana kumbe hata viongozi wa dini wanaochukua kulingana na maandiko ya Biblia ilivyokuwa yamewekwa.
Maandiko ya Biblia yameagiza paka mafuta. Wewe ni mtumishi gani ambao upake mafuta? Pastor Ezekiel Odero wakija. Pastor Ezekiel Odero kwa chama chetu nilimkabidhi mafuta ya masfaki, nikampaka, nikamtimbola na nikampaka paji la uso, nikampaka mgongoni. Pia nikamkabidhi pete ya Lusmat, ambayo pete ya Lusmat sasa hapa kwenye mkataba wa tatu ndio Pastor Ezekiel alipata pesa za majini, ambapo alipata dola milioni. Sio unafahamu zamani ya kwanza ndio akajenga kanisa lake wapi? Kenya Mavueni, na pia akajenga Milele Funeral Home Kenya, na pia akafungua makampuni Mombasa, na pia mengine yako Mafia kutokana na mafuta.
Hapa tendo la hapa, kila mkataba huwa una tendo lake. Tendo hapa ni kulala na nyoka na sanda ya marehemu. Pastor Ezekiel nilimpa sanda ya marehemu. Alijifunika sanda na mpaka leo Pastor Ezekiel huwa kuna sanda anajifunika. Ile nguo yake anayovaa Pastor Ezekiel ni sanda ya marehemu.
ile vazi jeupe
Na hiyo marehemu namjua ni muumini wake.